Naam, dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja wa Taifa. Mechi dhidi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting zimekamilika. Mchezo umekamilika kwa 1-1. Tunapata tathmini ya mashabiki ambao watatuambia nini wamekiona kwenye mchezo huu. Dada, habari yako?
Salama tu bibi Ali.
Safi. Dakika 90 zimekwisha, sare ya 1-1. Kwanza mmepokeaje ya matokeo?
Matokeo tumeyapokea vizuri, angalau leo imetuuma, tukupenda iwe hivi, tulitaka tushinde, tuchukue pointi 3. Lakini ndo mambo yalivyokuwa, tumetoka draw. Hatuna jinsi la kufanya.
Katika zile mechi nne ambazo mlikuwa mnatakiwa mzipate ili mtangaze ubingwa, hii ndio ilikuwa mojawapo. Sasa unaweza ukazungumza nini kwenye hilo?
Sisi bado hatujakata tamaa na ubingwa sisi wetu. Mechi bado tunazo 9, naamini tutashinda. Tena tutapiga show kali kushinda leo. Ruvu Shooting leo wametuotea. Haina mbaya, tutajipanga kwa ajili ya mechi nyingine. Naamini na timu yangu Simba itafanya vizuri na ubingwa tutachukua.
Unaamini Simba itafanya vizuri? Je, zikitokea mechi nyingine zikawa matokeo yakawa haya haya, unaweza ukasema
Mimi mechi yoyote itakayokuja mbele yangu mimi natandika. Kwa sababu tatizo lilokuwa limetokea la corona, wachezaji kukaa kaa, naona kidogo imeleta mushkeli, lakini wachezaji leo wameingia, watakaa kikao, watafanya mazoezi vizuri, na mtu yoyote atakayekuja mbele sisi tunatandika.
nini kinachokuaminisha hilo?
Najiaminisha na timu yangu na kikosi changu na uwezo wa timu yangu.
Baza, habari yako?
Za leo kwema.
Fresh vipi?
Fresh kabisa afya yangu.
Dakika 90 zimekamilika, mmetoa sare ya 1-1. Kwanza mmepokeaje haya matokeo?
Tumepokea si vizuri, lakini ni mabaya kwetu kwa mashabiki wa Simba.
Kwa nini mabaya?
Kwa sisi tunaamini Simba ni timu kubwa. Umeona, timu kubwa sana. Ila sema kweli cha leo kitokea bana na shida niongee vipi yani mpaka matokeo yanatokea moja moja, umeona. Ila sasa kikweli Simba imecheza vizuri. Cheza vizuri sana. Kukosekana Jonas Mkude, yani kukosekana game, yani gap kubwa sana.
Wewe kama wewe ulivyoiangalia Simba, unahisi wanaweza wakarudi wakafanya vizuri kwenye mechi zinazofuata?
Isha tume dua maki Jumamosi na Mwadui tutashinda, ila tuseme viongozi wetu hawakujiandaa ile, unajua kama Simba itashinda muda wote. Jinsi wanatabiri wao kama wewe wao tofauti jinsi ilivyokuwa wanatabiri wao wewe.
Unahisi Simba, unahisi viongozi walikuwa wanajua Simba itashinda kirahisi?
Viongozi wanajua kama Simba itashinda muda wote, dakika zote, ila sisi wenyewe mashabiki tunajua Simba itashinda muda wote. Ndio maana mashabiki tumekuja, tumekaa mkao kama rais alivyosema, tukae mkao watu wa 2 3, tumekaa tumeshirikiana, ila kwa kweli Simba kwa kweli tusiombee vibaya Simba kwa kweli. Tusiombee vibaya.
Asante.
Isha, nashukuru.